Kwanza kabla sijaeleza nini Mwaka Koga, ieleweke kwamba hawa walioanzisha Mwaka Koga hawajasoma skuli wala hawajasoma shule. Kwa hivyo walikuwa hawana ufahamu mkubwa kama watu waliosoma skuli au shule. Lakini siku kama ya leo waliteua kwa kufanya kuichunguza hali ya hewa research, kujua mwaka huu ulimwengu utaendaje. Hao walikuwa wanatumia research yao kwa kutumia masaa na miezi. Kwa mfano, siku ya leo walikuwa wanaiangalia kuanzia saa 12 hadi saa 10, wanaangalia hali ya hewa kwa kutumia masaa. Maana mwaka koga ni idadi ya siku 365 na robo. Kwa hivyo wao walikuwa wanachukulia mahesabu ya kumi kumi, saa 1 hadi saa 12 ni masaa 10. Wao walikuwa wanaamini kwamba kila muongo, nikisema muongo, vuli, masika na kipupwe, ina siku 100. Kila majira yana siku 100. Kwa hivyo walikuwa wanachukulia kwamba kila lisaa moja sawa sawa na siku 10. Kwa hivyo ikiwa saa moja ni siku 10, masaa 10 ni sawa sawa na siku 100. Kama kuanzia saa 12 hadi saa 1 imenyesha mvua, wanajua kumi la mwanzo la vuli au la masika au la baridi itanyesha mvua. Na kama haikunyesha, ikanyesha kuanzia saa 1 hadi saa 2, wanajua mvua tutaipata kumi la vuli, kumi la pili la vuli au kumi la pili la vuli. Na kama pia haikunyesha muda huo, imekuja kunyesha saa 4, wanasema kumi la mwanzo la vuli au la masika la kipupwe hatutapata mvua, bali mvua tutaipata kumi la 4. Hii yote walikuwa wanafanya hesabu hii ili kuweza kuya control maisha yao kunako mipango ya kilimo. Watu hawa baada ya kuangalia hali ya hewa, wengine wanaenda baharini, wanaiangalia bahari inavyopiga mawimbi, ile inavyokwenda. Kama saa 4 yameonekana bahari imechafuka, wanajua kwamba kumi la nne la vuli au la masika au la baridi tutapata upepo. Kwa hivyo wanatoa indhari kutahadharisha watu kwamba majira ya fulani watu wasiende baharini kwa sababu kutakuwa na upepo. Watu hawa walikuwa wanaamini kwamba msingi wa maisha ni watu kushughulika na kilimo kuliko kitu chochote kile duniani, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba fedha inapitikiwa na wakati isiwe na thamani, bali chakula wakati wowote kinakuwa na thamani. Na wakitupigia mifano ya vita vikuu vya 1914 kwamba vilivyokuja watu waliathirika sana na kwamba hakuna vyakula. Sio kwamba walikuwa hawana pesa, pesa ilikuwa haifanyi kazi na wakila mizizi. Kwa hivyo wakimuona mtu yoyote ambaye alishughulika na pesa zaidi kuliko kilimo, walikuwa wanamuona kama maarifa yake si mazuri, na ndiyo maana wakawa wanashughulika sana na mipango ya kilimo, wakawa wanafanya research. Wazee hawa pia walishughulika sana na afya, na hasa walimjali sana mwanamke, kwa sababu walifanya utafiti wakagundua kwamba uzazi wa wanawake au viumbe wanapata ujauzito wakati wa vuli. Kwa hivyo kuna msimu ukifika walikuwa wanafunga pweza, nayo imo imo katika mipango ya kimwaka, wanafunga pweza, na pweza wale walikuwa wanafunguliwa nyakati hizi tunazokoga mwaka.
Ili kina mama watapozaa wale chakula kinaitwa ugali wa mtama na wapate mboga ya pweza, wakisema kama mboga hii inamfanya mama awe na afya pamoja na mtoto. Na walikuwa wanaamini kwamba mama anapokula chakula kizuri na mboga nzuri, basi yule mtoto anazaliwa huwa ubongo wake unakuwa na maarifa makubwa. Mwakakoga una mambo una Mwakakoga maana yake una section nyingi, lakini hapa zaidi tunazungumzia hii section ambayo mtu wa kawaida tukieleza ataitambua. Section nyingine ni za siri, huwa hazitakiwi kuelezwa. Sasa basi pia walikuwa wanatambua kwamba binadamu anaweza akaishi katika amani au akaishi katika mazingira ya kivita. Kwa hivyo ndio maana wale wazee wakaanzisha kujifunza namna ya kupigana ili atapokuja adui waweze kupambana naye. Na hao wazee walioanzisha walikuwa maana yake hawapigani hiki mtachokiona maganda ya migomba. Hawa walikuwa wanatumia fimbo, tena fimbo za kweli kweli, na ilikuwa hapo hakuna sheria ya kwamba ukiua uhukumiwe, hapana. Walikuwa wanapigana sio kwamba sababu wamekosana au nini. Hii ilikuwa ni kuchukua mafunzo ya kivita ili adui akija wapambane naye. Pia Mwakakoga ulitambua kwamba watoto wadogo wanastahiki kulindwa na afya zao. Kwa hivyo Mwakakoga walikuwa siku kama ya leo huwa kinapikwa chakula cha punje punje. Muda wa saa 4 wameona wadudu kama nzige, wanajua 10 la 4 tutapata wadudu. Kwa hivyo tutengeneze dawa za kiasili kumwaga katika mazao ili kuwaua wale wadudu wasije wakaharibu mazao. Mwakakoga pia ilikuwa ina falsafa inayosema kwamba kitu kinachoendesha mambo ulimwenguni ni mahesabu, na ndio maana walikuwa wanafanya research ya utafiti kuangalia hali ya hewa, elimu ya anga. Wao walikuwa wazee wametufundisha mahesabu ya kutumia ili mambo yetu tuwe tunayafanya kwa wakati. Kwa mfano, naweza nikakwambia hivi, kuanzia leo hii Jumatano hii ya leo, ukihesabu mpaka ukifika siku ya 1,050,000 itakuwa Jumatano kama leo. Umenifahamu mama? Kuanzia leo mpaka ukihesabu siku ya trilioni 1 itakuwa Jumatano. Kuanzia leo ukihesabu mpaka siku ya 150,000 itakuwa Jumatano. Na si leo tu, hata kesho, siku yoyote unayoanzia walikuwa na hesabu ya 50 50 na makumi kumi. Hivyo basi Mwakakoga lengo kuu hasa ni kuichunguza hali ya hewa ili watu waweze kuweza kuenda sambamba na maisha yao. Na kama nilivyosema, watu hawa walikuwa hawajasoma skuli, lakini wakawa wanaitafuta siku ya kuifanyia uchunguzi. Kwa hivyo hata hivyo kwa elimu yao hapa anatufahamisha kwamba taifa lolote ili liweze kuendelea linatakiwa liwe na research mara kwa mara, ndipo litapata maendeleo. Hiyo ndo falsafa ya Mwakakoga. Mwakakoga pia ilikuwa inaamini kwamba ili watu waweze kuwa na umoja lazima kuwe na kitu kinaitwa upendo, na ndio maana wakafanya kitu hiki na kuwaalika ndugu zao wa Unguja na Pemba siku hiyo kwamba wanakuja kuwatembelea, na wanajitahidi kutengeneza vifaa vya kula na kila kitu. Na mtu ambaye alikuwa hapati wageni alikuwa anasikitika kwamba sijapata wageni, na aliyepata wageni wengi anaendewa anamwambia nipe wageni watatu au wanne wowote. Tulikuwa tukichinja ng'ombe wengi kwa sababu tunajiwa na wageni. Ni mgeni lazima umheshimu, lakini kuna muda ambao mfano tukiingiliwa na Ramadhani tulikuwa hatuchinji kwa sababu hatuna wageni. Hii mwaka koga sio sikukuu ya Idi, hii ni sikukuu ambayo ni ya research, kufanya utafiti. Utafiti ni kitu muhimu. Mfano wake hata mama mzazi ni lazima akiwa na mtoto mchanga amfanyie utafiti, ajue ana vilio vya aina ngapi na kilio hiki kinasema nini. Lakini mama ikiwa hatakuwa mtafiti wa kumtambua vilio vya watoto wake, ina maana kila akilia anampa chakula, huyo mtoto atamuumiza. Kwa hivyo kwa kifupi ninasema ni kwamba mwaka kogwa lengo lake ni utafiti, wajue kwamba mvua hizi zitakuja kujaje. Lengo kuu la mwaka koga, narejea tena nasema ni utafiti, kuangalia hali ya hewa. Na kama huna elimu ya anga, ukalijua jinsi gani jua linavyokwenda, ukajua jinsi gani mwezi unavyotembea na ukazijua sayari, huwezi kuuzungumzia mwaka koga. Mwaka kogwa huwezi kuuzungumzia kama huna elimu ya anga. Kwa hivyo wazee wetu hao ambao hawakusoma skuli walikuwa na elimu ya anga, ndio maana ikawa siku ya leo ambayo ndiyo inayo mabadiliko makubwa ulimwenguni, isipokuwa watu hawajui, lakini mabadiliko makubwa kila saa kuna mabadiliko yanayotendeka. Na hivi sasa wazee wako manyumbani wanaiangalia hali ya hewa, na wengine wako baharini wanaangalia bahari na kwendaje, na wengine wako porini wanaangalia viumbe hai wanaendaje, na wengine wako manyumbani wanaangalia jinsi huu upepo ulivyo, unaweza ukaathiri kitu gani au unakuja na maradhi gani au nini. Hiyo ndiyo mwaka koga, yaani ni siku ambayo watu wa Makunduchi wanaifanyia research kuiangalia hali ya hewa.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.